Hapo dhiki kuu itakapokuja, ikiwa siku ya leo watu wamepotoshwa kiasi hichi, ina maana wepesi wa kukimbia dhambi utakuwa mgumu sana, kutakuwa na uzito sana kuikimbia dhambi. Kwa maana hiyo, ni bora leo tukang'ang'ana na kutengeneza ili ya kwamba katikati ya dhiki hii ndogo inayotutesa leo tukayaona haya na kuvusha wengi na sisi kuvuka na kutafuta uso wa Mungu, ili mwisho wa siku tukaione mbingu na kuona matunda ya ufalme wa mbinguni, kuliko kutembea katikati ya haya maovu na mwisho wa siku tukakutana na ukingo ya kwamba si wote wasemao Bwana Bwana walikuwa ni wateule wa Mungu. Si wote waliosema Bwana Bwana walifahamika na ufalme wa mbinguni. Sio wote walikuwa wakisema Bwana Bwana Mungu aliwatazama, bali wengi walichomekwa ndani ya kanisa, walipachikwa na mifumo ya kuzimu kabisa, kupiga huduma za watu, kuua huduma za watu, kuharibu huduma za watu, ili ya kwamba wao wapande juu kama wanavyotamani kupanda juu na kutaka kwenda juu siku zote. Lakini mwisho wa siku anapanda juu, lakini mbingu hataiishi, na wale watu waliowakandamiza anawazamisha kuzimu. Na ndio maana maandiko yakasema juu ya nyota ya alfajiri iliyokuwa inakimbia hata kupanda kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kwenye meza takatifu ya Mungu, lakini nyota huyo wa asubuhi alitupwa akaanguka mpaka chini, yaani Ibilisi. Sasa ni eneo tu la kujifunza ili ya kwamba Mungu mwenyewe akapata kutushika mkono kwenye mazingira haya. Tulikuwa tunazungumzia pointi kubwa ya kwanza ambayo ilihusiana na nabii wa uongo, ambapo hapo tukaona wafanyabiashara, lakini tukaona wateule kabisa, lakini roho ya unabii wa uongo inaingizwa ndani yao. Wafanyabiashara, roho ya unabii wa uongo inaingizwa ndani yao. Wateule kabisa waliokusudiwa na Mungu, roho ya unabii wa uongo inaingizwa ndani yao. Wateule kabisa kutiwa kiburi na kuzoeleshwa neno la Mungu, kuzoeleshwa huduma ya kwao na wito wa kwao, wakachukulia mazingira ya kawaida ya kwao ya kuishi hapa duniani, wakamwacha Mungu aliyewaita. Hiyo ni pointi ya kwanza. Tuitazame pointi ya pili ambayo inasema kutahiriwa na kuto kutahiriwa. Ukisoma kitabu cha Galatia 2 ule mstari wa 8 unasema, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyoniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Unaona hapa sasa kumetokea mnyumbuliko wa huduma hizi mbili. Huduma ya Petro ikawa upande wa watu waliokwisha kutahiriwa, huduma ya Paulo ikawa upande wa watu ambao bado hawajatahiriwa. Maandiko yanaongelea hawa watu wawili na kuwatofautisha kwa namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ambao Petro alianza kufanya kazi ya Mungu, Paulo alianza kufanya kazi ya Mungu, hawa wote walikuja kufanya kazi ya Mungu baada ya Kristo kupita ulimwenguni. Kwa maana hiyo, kabla ya Kristo kupita ulimwenguni kuna agano lilifanyika. Mungu alifanya agano na Abraham, Mwanzo 17:1 mpaka 14 pale ukisoma utakutana na hiyo habari ya kwamba anafanya agano na uzao wa Ibrahimu kwamba kila mwanamume akapate kutahiriwa, kukatwa govi yake. Maana yake Mungu alikuwa anafanya agano nao kupitia miili ya kwao. Hapo ndipo chanzo cha kutahiriwa kilianza. Kutoka 12 anza mstari wa 43 mpaka 49 utaona pale Mungu alikuwa anasema na Musa juu ya Pasaka, lakini akawa anaongelea watu gani watakaoshiriki meza ya Pasaka. Maana yake alikuwa anaongea juu ya wale watu ambao alikuwa amewakusudia wateule wa kwake. Wakati huo walikuwa utumwani, na wakati huo Mungu alikuwa anataka kujitukuza. Sasa alikuwa anataka kujitukuza kwa Farao, lakini ili ajitukuze, Pasaka achinjwe.
Damu ilipakwa kwenye miimo ya malango. Lakini pia unakumbuka Mungu akasema hivi, watakaoshiriki Pasaka ni watu waliotahiriwa, wanaume wawe wote wametahiriwa. Lakini sivyo tu, ikiwa mtumwa unayemtumwa wewe ndani ya nyumba yako, huyo mtumwa hatashiriki Pasaka. Ikiwa atashiriki Pasaka, ni mtumwa uliyemnunua. Mtumwa ambaye hajanunuliwa ni mwajiriwa wa kuja kufanya kazi na kuondoka, huyo asishiriki. Na ikiwa kuna mgeni anataka kushiriki Pasaka, naye pia akatahiriwe. Mungu alitoa hilo sharti, ilikuwa bado ni agano la kale. Sasa tukumbuke ya kwamba Kristo hakuja kulitangua agano la kale, alikuja kulitimiliza. Basi uliosoma Mwanzo 34:1 mpaka 27 utapata pale kuna kisa kilitokea kupitia watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo hawa, ndugu yao Dina akakutana na mtu wa kabila lingine kabisa, na alipokutana naye yule mtu akamtoa yule binti, akamtoa usichana wake, akampenda sana, lakini akarudi nyumbani akamweleza baba yake ya kwamba baba, nimempenda huyu binti, ninataka awe mke wangu. Baba akatoka akaenda mpaka nyumbani kwa Yakobo. Lakini kufika nyumbani kwa Yakobo, Yakobo akasikia watoto wake wakaja kutoka machungani, wakasikia baba anaelezwa kitu gani. Watoto wa kwake walichukia sana, kwa sababu dada yao ama umbu lao amekwenda kutolewa ubikira na kabila ambalo si la watu waliotahiriwa. Sasa Hamori yeye hakujua kwamba wenzake wamechukia. Bado waliendelea baba na mtoto kuongea kwamba mtoto anasema chochote mtakachotaka kama mahari mimi nitatoa, hata kama mmeongeza, mkiongeza zaidi mahari iwe zaidi ya vile ilivyokuwa inatakiwa, mimi nitatoa. Lakini sasa wao wakaamua kumpa sharti kubwa kwamba ikiwa kweli unataka kuishi na dada yetu, maana yake utairiwe wewe, na si wewe tu, kila mwanamume wa taifa la kwenu atatairiwa. Wakaona sivyo tu, wakaona kwamba hii, wakaamua sasa kulichukulia kuwa jambo, kulichukulia uzito, kwa sababu kijana alishampenda mtoto wa kwao, na kwa kuwa yule kijana baba yake ni kiongozi kwenye taifa lile, aliamua kwenda kutangaza amri ile. Ilivyopokelewa, kijana akafikiria kwamba ameruhusiwa kuoa, lakini maandiko yanasema akanyenyuka mtoto wa kwanza na mtoto mwingine wa Yakobo, wakaingiwa na uchungu ndani yao, wakaenda ndani ya ule mji wakaangamiza yule kijana na baba yake na wanaume wengine wote wa yale mazingira. Mungu ameyaona maovu haya, akatambua agano nililofanya na watu hawa kupitia miili ya kwao limekuwa tatizo duniani. Akataka kuwaonyesha ni kitu gani alichokuwa anataka kufanya alipofanya agano na wao, kwamba lilikuwa ni taifa teule. Kwa maana hiyo aliwateua, akaachilia ile chapa kwenye miili yao, ili ya kwamba watambulike na mazingira, watambulike na nchi, watambulike kila wanapoenda ya kwamba ni wateule. Lakini sasa kutambulika huku kukaleta madhara kulingana na mipaka ambayo Mungu aliwawekea. Ndio baadaye Kristo akaletwa sasa kutudhihirishia kwamba kutahiriwa kule Mungu alikuwa anataka kutahiriwa kwa ndani. Ukipita kwenye pointi ya kwanza pale juu ya nabii wa uongo, utatambua kwamba hekalu ambalo Mungu alikuwa analitamani tangu mwanzo ni miili yetu. Kwa maana hiyo, hekalu lile ambalo lilikuwa linafanyiwa biashara pale lipo tayari kimwili, na ndio maana waliweza kufanyia uharibifu. Mungu alikuwa anataka kutuonyesha jambo gani? Hekalu alilokuwa anataka ni miili yetu tujidhabihu kwake. Kwa maana hiyo, kumbe ile nyumba ya ibada ni mfano wa mwili wa mwanadamu. Watu wanapokusanyika pale panaitwa kanisa. Maana yake kila anayeingia kanisani pale ni kiungo cha mwili wa Kristo, yaani kanisa lenyewe takatifu. Kwa maana hiyo, kanisa linapofanyiwa maovu, mwili wa mwanadamu umefanyiwa maovu. Watu wanapochukua yale maovu wakayaingiza kwenye mfumo wa maisha yao, mwili wa Kristo umefanyika kuwa mwovu. Na ndiyo maana Mungu anachukia anasa zinapoingia ndani ya kanisa. Mungu sasa akamtuma mwanawe Yesu Kristo aje duniani atuonyeshe ya kwamba agano hili la kutahiriwa lilikuwa linahusu kitu gani. Kristo akarudisha sasa kutahiriwa mle kurudi ndani rohoni, ya kwamba anataka roho zetu zitakasike, nafsi zetu zitakasike, tuuvue utu wa kale, tuwe na utu upya, tuvikwe utu upya, tutembee katika utakatifu, tusitembee na utu wa kale, mavazi ya kale. Ndicho Mungu alikuwa anamaanisha katikati ya kutahiriwa na kuto kutahiriwa. Kwa maana hiyo unajifunza sasa, Kristo alipokuja akayarudisha rohoni, sasa tukaanza kuona utakatifu, tukaanza kuona wokovu. Na baada ya Kristo kuja, kwa sababu sheria hizi wanadamu walishazikamata wakawa wanazitembea nazo, kama vile ilivyo sheria ya Musa, watu walivyokuwa wanaenenda kwa sheria za Musa, lakini maandiko yanasema nyingine Musa aliziweka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Mungu akamleta Kristo akatudhihirishia katikati ya zile sheria 10 zote, zile amri 10 za Mungu kupitia Musa, ya kwamba zote zilikuwa zinahusu upendo. Ndio maana walipomuuliza Yesu amri iliyo kuu ni ipi, Yesu akasema mpende Mungu wako, Bwana Mungu wako, wala usiwe na miungu mingine isipokuwa yeye, lakini na jirani yako kama nafsi yako. Pale Yesu akafunua ya kwamba jirani yako ni yupi, lakini ndugu yako ni yupi. Jirani yako ni mtu anayeweza kukukarimu mpaka mwisho, huyo ni jirani. Ndugu yako ni yupi? Ndugu yako ni mtu anayeweza kufuata mapenzi ya Mungu aliye hai kama wewe unavyofuata mapenzi ya Mungu aliye hai. Yesu alifunua hayo ya kwamba huyo ndio ndugu na huyo ndio jirani yako. Lakini anafunua kwamba upendo ni upi. Upendo akafunua kwamba amri zote 10 zilibeba upendo mpaka zikanyambuliwa zikawa 10. Yote ya vyote ni ili tu tufundishwe sisi kwa nguvu kwamba yanafunuliwa ni vitu gani vipo ndani ya upendo, kwamba unapo mkarimu mtu mpaka senti ya mwisho unaitwa kuwa jirani kwake, maana yake umempenda. Hukuabudu sanamu, maana yake umempenda Mungu. Mwisho wa siku ukiletwa kuishi na wanadamu wengine, utaishi nao kwa upendo kama unavyompenda Mungu. Kwa maana hiyo, huyo ndiye ndugu, kwa sababu atakuonyesha njia sahihi ya kuishi na kumwabudu Mungu aliye hai. Huyo ndiye ndugu. Na ikiwa unamcha Mungu aliye hai, ukitembea na ndugu huyo, tayari kuna neema itazidi kuchangamana katikati yenu, mtashikamana na kwenda mbele za Mungu kila wakati, na mapenzi ya Mungu kutimilika ulimwenguni mote. Ikiwa mmoja alipiga 1000, vipi kuhusu wawili kupiga 10,000? Tukumbuke ya kwamba Mungu alificha hekima kubwa sana mahali hapo. Kwa maana hiyo akatufunulia upendo ni kitu gani, hekalu ni kitu gani, akatufunulia jirani ni nani, ndugu ni nani, ili ya kwamba haya tusiende nayo kimwili, tuende nayo kiroho, ili tuweze kuuishi utakatifu.
Hapo akatuletea matokeo ya huo utakatifu uliokuwa unasemwa kale, mpaka likaja agano ama muhuri ya kutahiriwa. Sasa ukienda kusoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 ule mstari wa 17 mpaka wa 24, lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu, kama Mungu alivyomwita kila mtu, na aenenda vivyo hivyo, ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote. Ameongelea wito, akaongelea juu ya huduma, akaongelea juu ya vipawa, juu ya karama. Mstari wa 18 anasema, je, mtu fulani ameitwa hali amekwisha kutahiriwa? Asijifanye kana kwamba hakutahiriwa. Mtu fulani ameitwa hali hajatahiriwa bado, basi asitahiriwe. Kutahiriwa si kitu na kuto kutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu. Paulo alikuwa anataka kutuonyesha jambo hili, kwa sababu bado zile sheria za Agano la Kale zilikuwa zinawaandama watu, na ndiyo maana siku ya leo andiko linatuambia tunapaswa kuenenda kwa Roho Mtakatifu, tukimwamini Kristo, neno la Mungu, na si kuenenda tena kwa sheria kama zamani. Maana kuenenda kwa sheria ni kuwa chini ya laana. Kuenenda kwa sheria ni kutembea chini ya laana, lakini kuenenda kwa Roho Mtakatifu na kumwamini Kristo, tayari wewe unatembea nje ya laana, sio mlaaniwa tena. Kwa kuitumainia damu ya Yesu iliyokuja kutupigania, ikatuvua utu wa kale, ikazikomboa roho zetu upya, utu wetu upya, laana inafutika. Kuenenda kwa sheria zile za kale, maana yake kuna namna utakuwa chini ya sheria na laana bado zitakuwa zinakuandama. Ibilisi bado atakuwa anakufaidi kama ile dhambi iliyomtesa Adamu ikawa inatembea ulimwenguni nyakati zile zote, mpaka Kristo alipokuja ndipo ile dhambi ilifukuzwa, tukapata tena uhuru wa kurudi Edeni, tukapata tena uhuru wa kusogelea patakatifu pa patakatifu. Kwa maana hiyo, hizi zilikuwa ni sheria, watu bado wamezishikilia. Paulo akataka kuwafungua watu akili kwamba ni kweli iko hivyo, wapo waliotahiriwa na wapo ambao bado hawajatahiriwa kimwili kabisa wakati ule. Sasa Wayunani wao walikuwa wanataka hekima, kwa maana hiyo wao walikuwa hawatahiriwi. Wayahudi wao walikuwa wanataka ishara, kwa maana hiyo wao walikuwa ndio watu wa kutahiriwa. Paulo akawa anafundisha kwamba umeitwa ingali bado, usipate shida katika wito, nenda, kwa sababu sasa tunaenenda katika Roho Mtakatifu, hatuenendi tena kwa sheria hizo. Umeitwa ingali tayari, nenda, kwa sababu hatuenendi katika sheria hizo, tunaenenda katika Roho Mtakatifu tukimwamini Kristo aliye uhuru wa kwetu. Sasa ndo maana unaona kufungamanishwa huku bado kulikuwa kunaleta changamoto. Wakati Paulo anaanza kutembea na kina Tito, ilimlazimu Tito kwenda kutahiriwa, lakini si kwamba alilazimishwa, alilazimika mwenyewe, ya kwamba anapopeleka Injili wasipate masingizio ya kuikwepa Injili kwamba Tito hajatahiriwa. Ilimbidi Tito akatahiriwe tu yeye mwenyewe, lakini si kwa kulazimishwa. Maandiko yanasema hakulazimishwa, isipokuwa yeye mwenyewe kwa kutafuta amani alitaka kumtangaza Kristo kwa kweli. Kwa maana hiyo aliamua mwenyewe kutoka moyoni aende akatahiriwe, ili atakapopeleka hiyo Injili wasipate masingizio. Kwa maana hiyo Kristo alikuja kutuonyesha kwamba agano lile la kwanza yeye Mungu amelifutilia mbali, ameleta agano jipya, aondoa la kwanza kusimamisha la pili. Maana yake Mungu ameondoa agano la kwanza kimwili, akaleta lile jipya kiroho kupitia Kristo Yesu. Kwa maana hiyo unaona sasa ukinzani huu ulivyoendelea sana, Ulivyoendelea sana mpaka wakati huu, unaona sasa mpaka leo wako akina Petro wanaotembea na watu ambao wamekwisha kutahiriwa. Maana yake kwa siku ya leo wameshaujua wokovu, walishaukulia wokovu. Hasa Petro amepewa kwenda na hao, lakini kuna mwingine yeye amepewa kwenda na wale ambao wanasikiaga habari za wokovu lakini hawauelewi, wanasikiaga habari za wokovu lakini hawaujui. Hao sasa utawaona wanaenda na mambo mengi ya viashiria, wanatembea na vitu vingi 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 viashiria, ili kuwavuta watu kwa miujiza, ili kuwavuta watu kwa Kristo. Sasa hapo mashindano yanatokea baina ya Petro na Paulo. Badala ya kumtukuza Mungu aliye hai, mashindano yanaingilia kati. Lakini shetani naye akaleta miujiza ya kwake na viashiria vya kwake vianze kufanya kazi pamoja na wateule. Kwa maana hiyo, leo changamoto iliyoko baina ya watu na watu ni kwamba hawaelewi nani mzuri, nani mbaya. Msaada wetu ni neno la Mungu, msaada wetu ni Roho Mtakatifu. Anaweza kuwa mtu anafanya kazi ya Mungu, lakini roho iliyo nyuma yake ni ipi? Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 11, Yesu amesema tabia yake, mlango wa 11 mstari wa 27, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda humfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, ili uweze kupangua nani wa kweli, nani wa uongo. Amesema nenda kwake, ujifunge nira ya kwake. Ukishajifunga nira ya kwake, anaanza kukufundisha tabia za kwake. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, anasema, kwa kuwa mimi ni mpole. Hiyo ni tabia ya kwanza ya Kristo, tabia ya kwanza ya Roho wa Kristo. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hiyo ni tabia ya pili ya Kristo, unyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukishapata upole wa Kristo, unyenyekevu wa Kristo, utaipata raha nafsini mwako. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa maana hiyo, unapokutana na aliyeteuliwa na kuzimu kuja kukulisha neno la Mungu, kwanza, hata kama atakuja na upole, hata kama atajifanya mnyenyekevu wa moyo, lakini bado amani ya Kristo inaweza isiseme ndani yako. Hata kama ataifunga akili yako ili uwe na amani ya muda mfupi akupate nafsi yako, lakini kumbuka kwamba amani ya kwake itafika njiani, itakoma. Lakini pia kumbuka, katikati ya hili, Kristo neema yake haizuiwi. Hata ikiwa shetani anaingilia madhabahu takatifu ili kuifuta asimamishe kazi zake pale, bado neema ya Mungu itashuka na kupambana na kazi za shetani ili amani ya Kristo izidi kuwa ndani ya watu wake. Lakini utakapoyaona haya, tabia hizi za Kristo hazipo mahali ulipo, kuwa makini haraka, maana hapo utafanyika mateka na mwisho wa siku utajikuta ulisema Bwana Bwana na mbingu usizione. Kumbuka, mashindano mengi yasiyokuwa na sababu mbele za Mungu. Unaenda kanisani ili uponywe, unatoka na majeraha. Unaenda kanisani ili uponywe, ndiyo kwanza, badala ya kutoka kuzijua tabia za Mungu, sheria za Mungu, unatoka na tabia za shetani na sheria za shetani.
Kuwa makini unapokusanywa kwenye makongamano, mikutano, badala ya kutoka na mapando ya ufalme wa mbinguni unatoka na mapando ya kuzimu. Kuwa makini. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 17:13 mpaka 16, anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Mungu hataki ugomvi. Mungu hapendi mashindano. Tumejifunza juu ya tabia ya Kristo, upole, unyenyekevu wa moyo. Mungu hapendi mashindano. Mungu hapendi ugomvi. Mungu hapendi uongo. Unapokutana na mashindano na ugomvi na uongo, kuwa makini na mahali ulipo, maana kanisa linakuja kuchukuliwa na utadaiwa muda uliopoteza. Chunga sana usivuruge kanisa la Mungu, lakini chunga sana imani yako isivurugwe, ikawekwa kwa vitu vinavyoharibika badala ya kuwekwa kwa Mungu aliye hai pasipokuwa na uharibifu. Kwa maana hiyo ni mahali tu pa kujifunza, ili ya kwamba kanisa linapovurugwa tutambue mapema, na Kristo anapokuja alichukue kanisa, alikute mahali patakatifu. Neno la Mungu linasema wengi watakuwa na masikio lakini hawatasikia, wengi watakuwa na macho lakini hawataona. Kanisa linakuja kuchukuliwa. Asanteni sana.